Milele haitaondoshwa, isiongezwe wala kupunguzwa, ili tufike salama mwisho wa safari yetu ya mbinguni. Katika upendo wake mkuu, Mungu katutolea mwelekeo ili tuishi salama, akatupa sheria zake ili tuwe salama, kama vile usalama wa dereva na abiria wake wategemea. Baada ya miaka 1000 mbinguni, tutashuka na Yerusalemu mpya na kuiweka hapa duniani. Bwana. Mia, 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 mia. Kisha uumbaji wa siku sita, Mungu akapumzika kwa kazi zote alizozifanya na zilipendeza. Akaibariki na pale kwenye kiti chako cha ufalme hawakupiga kura kama tunavyopiga kura duniani. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Mtawala wa kweli ni wewe Yesu, kwani hauna mwisho ili uwekwe pale kwenye kiti chako cha ufalme. Hawakupiga kura kama tunavyopiga kura duniani. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Uhimidiwe, heshima ni kwako. Nakuhitaji ufike, kuna raha ya milele. Nakuhitaji ufike. Fikra zetu zisichanganywe, tushirikiane kwa maombi.
Na ujumbe unapita, tunasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivi nilipenda.
Nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana hizo za kwanza zimekwisha toweka. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Lakini mwili wake wote umepoa.
Amepoteza fahamu zake zote, mwisho wake duniani umefika. Akijitokeza, jueni kwamba huyo ni shetani anajitokeza.
Amenyamaza, amenyamaza kimya. Kinywa chake kimefungwa na mapigo ya moyo hayasikike. Pamoja nawe usifadhaike, kwa maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu na nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu katika nyakati zilizo njema na zilizo mbaya. Furahini kwani Mungu wetu hatuachili, anatupigania na kutusaidia, ameahidi kutushika kwa mkono.
Ikatunda iwakanya musana n'omutima wawe mubuya owerikolero mwami.